Furahi kuambia kwamba Mheshimiwa Rais amekubali kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa sasa hivi wasaidizi wake tunachakata namna ambavyo tutaupanga mkutano ambao Mheshimiwa Rais atakutana nanyi waandishi wa habari na kuzungumza na nyie. Kwa hiyo ni jambo kubwa, nawapongeza sana, na Mheshimiwa Rais ameridhia maombi yenu ya kukutana naye na kuzungumza naye kwa tarehe ambayo tutaipanga baadaye. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nimewaambia kuhusu mambo matatu ya leo. La kwanza ni ziara ya mkoa wa Tanga kama nilivyosema, lakini la pili nimewaambia ni kuhusu yaliyojiri katika mkutano wa kahawa. Sasa mkoani Tanga, Mheshimiwa Rais ametembelea miradi mbalimbali kama nilivyosema, ukiacha miradi aliyoimalizia leo ambapo ametembelea bandari ya Tanga na mradi wa gesi wa GBP. Mheshimiwa Rais pia alifanya ziara katika wilaya ya Handeni na pale wote mnafahamu amezindua ile hospitali ya wilaya ya zaidi ya shilingi bilioni 7. Alikwenda kwenye jengo la utawala la halmashauri ya Bumbuli, ametembelea mradi wa bwawa la umwagiliaji Mkomazi, amekwenda kwenye shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Tanga, ametembelea ujenzi wa halmashauri ya mji wa Handeni, ametembelea mji wa mradi wa maji wa miji 28 wa Handeni, Korogwe, Muheza mpaka Pangani, lakini pia ametembelea ujenzi wa barabara ya Bagamoyo eneo la Makurunge, Saadani, Pangani mpaka Tanga kilomita 256, lakini pia ametembelea mradi wa boti 120 zilizozinduliwa kule Tanga kwa wavuvi, aliwatembelea akaonana nao, na katika boti hizi mkoa wa Tanga umekabidhiwa kama boti 30 kubwa ambazo zinatumika katika uvuvi. Lakini pia ametembelea mradi wa uwekezaji wa kiwanda cha saruji kile cha kinaitwa Wangsin Maweni kilichopo kule Tanga. Lakini pia ametembelea mradi wa maji wa Tanga Horohoro, na pia ametembelea mradi wa maboresho ya bandari ya Tanga kama nilivyosema, ambao umefanywa na serikali yake. Kwa hiyo hayo ni kwa kifupi miradi ambayo ameitembelea, lakini pia amefanya mikutano ya hadhara na wananchi, na jana wote mmeona mkutano mkubwa uliofanyika pale Mkwakwani Tanga. Tunawashukuru sana wananchi wa Tanga, kwa kweli wametenda haki kwenye mkutano ule, ulikuwa umejaa watu wengi na wamesikiliza kazi zilizofanywa na serikali na hotuba ya Mheshimiwa Rais. Sasa ndugu zangu, nitagusia miradi michache ambayo Mheshimiwa Rais ameipitia Tanga, lakini nitaigusia nikiwa na lengo la kuwapa picha kubwa ya kitaifa kwamba Tanga alifungua, amezindua, ameweka mawe ya msingi kwenye miradi ya mkoa wa Tanga, lakini miradi iliyotekelezwa katika mkoa wa Tanga pia inatekelezwa katika mikoa mingine kwa ukubwa zaidi. Sasa kama nilivyoambia mwanzoni, Mheshimiwa Rais siku ya kwanza alianza kuzindua hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni iliyopo katika kijiji cha Mkata Mashariki katika kata ya Mkata. Hasa hii hospitali imegharimu kama shilingi bilioni 7.4. Hospitali hii ina majengo 15 ambayo yamekamilika na yanatumika. Hospitali hii imejengwa jengo la wagonjwa wa nje OPD, imejengwa jengo la dharura EMD, imejengwa maabara, imejengwa jengo la mionzi, imejengwa chumba cha kuhifadhia dawa, jengo la wazazi, upasuaji na huduma za uzazi, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, jengo la kufulia nguo, jengo la kuhifadhia maiti, kichomeo cha taka, jengo la umeme powerhouse, wodi ya watoto na jengo la upasuaji yani general theater. Nimeyataja haya kwa sababu huku chini nitawaambia kazi iliyofanywa kwenye hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Handeni pia imefanywa kwenye halmashauri zingine. Sasa mpaka sasa hospitali hii peke yake ya halmashauri ya wilaya ya Handeni imesaidia kutoa huduma kwa wagonjwa 6,846 tangu ilipoanza, wakiwemo wagonjwa 174 waliopata ajali. Kwa nini naizungumzia hii? Wote mnafahamu eneo la Mkata limekuwa na matukio mengi ya ajali, na kwa muda mrefu hatukuwa na hospitali yenye uwezo wa kuhudumia watu walioumia kwenye ajali. Sasa hospitali kwa makusudi imejenga hospitali hii na imeanza kuhudumia wagonjwa. Tunaanza kuwaokoa ndugu zetu wanaopata ajali maeneo ya pale jirani ili wasipoteze maisha kutokana na kukosa huduma. Lakini pia katika hospitali hii serikali imejenga imeimarisha kitengo cha akina mama wanaojifungua, na tangu hospitali hii imeanzishwa wamejifungua akina mama 116, lakini tumewasaidia katika hao akina mama 312 waliojifungua kwa huduma za upasuaji. Nimelizungumza hilo kwa msisitizo kwa sababu kwenye nchi yetu kwa miaka mingi tumekuwa na changamoto Vituo vyetu vya afya na hospitali hazikuwa na uwezo wa kutoa huduma za upasuaji. Hii ni hospitali mojawapo ya Tanga ambayo imeanza kufanya huduma za upasuaji. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Rais ameagiza zitolewe shilingi milioni 240 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha kutoa huduma za matibabu ya mifupa. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba sasa ile hospitali ya pale Handeni iwe hospitali maalum ya kutoa huduma za mifupa, kwa sababu kwanza kwa matukio hayo ya ajali, lakini pia kwa mkoa wa Tanga ni lazima tuwe na hospitali mojawapo ambayo sasa itajielekeza, itazamia kwenye kutibu mifupa. Kwa hiyo ameelekeza jengo hilo lianze kujengwa, lakini pia watengeneze na ile barabara ya mchepuo ya kutoka barabara kuu ya Chalinze Segera kuelekea katika hospitali kwa kiwango cha lami, ili sasa watu wakiwa wanapelekwa kule wapelekwe haraka haraka, kwa sababu mtu akipata ajali kwenye eneo la ajali kwa mfano anahitaji kuwahishwa kwenye huduma, akichelewa kwa sababu ya barabara itakuwa haimsaidii. Sasa nimeeleza hii kwa undani. Kilichopo Handeni Tanga ndicho kilichopo kwenye hospitali zote ambazo zimejengwa na serikali sita katika kipindi cha miaka 4 ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika kipindi hiki pamoja na hospitali ya Handeni, serikali imejenga hospitali mpya za wilaya 129 kwenye halmashauri za wilaya mbalimbali. Tumejenga sasa hivi halmashauri zote zina hospitali. Tumekarabati hospitali kongwe 48. Tumefanya kazi ya ujenzi wa vituo vya afya 367.